Yes, bwana, karibu kwenye uchambuzi yakinifu. Tujue yale ambayo yamejiri kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu Tanzania. Bwana mchambuzi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Shwari?
Mzima.
Uko bie?
Mimi niko poa, sijui wewe umekuja na jambo gani mjini?
Bwana, mambo bwana ni mengi, lakini na mambo mawili makubwa ambayo nataka tuyaangazie leo. Kwanza tuangazia usajili wa Simba, striker mpya Leonel Ateba. Je, ni suluhisho kwa wanasimba? Wanaye Fred Michael funga funga, lakini Valentino mashaka mashaka. Lakini pia kuna lile sakata la Awesu Awesu, ilikuwa ni vuta ni kuvute, hatimaye amerudi Simba. Je, Awesu aliyekuwa KMC, Awesu wa Azam ni Awesu huyu huyu wa Simba? Tuanze na Leonel Christian Ateba, striker mpya wa Simba Sports Club. Kwako unahisi ni usajili sahihi kwa Simba Sport?
Cha kwanza tuwapongeze wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho wamekifanya, na tuwapongeze pia kwa sajili ambazo wamezifanya msimu huu. Lakini pia tunaangalia katika dirisha ambalo dirisha kubwa kabla la kwenda kufungwa walienda kumsajili Ateba. Ukiangalia statistics za Ateba kidogo, kwa upande wa kwangu mimi, hauwezi kuingia sokoni na kwenda kutafuta striker ambaye striker anaondoka katika timu yake ana goli moja. Takupa mfano, unazungumzia striker ambaye amekuja Simba before ya kumchukua Ateba tayari walienda kuingia sokoni kwa ajili ya kumleta striker Rastaman yule. Umeelewa? Wakaingia ndani ya Simba Day akakosa magoli mengi. Wakaingia tena katika kilele cha wiki ya, wakaingia katika mechi ya kwanza dhidi ya before hapa dhidi ya Young Africans akakosa nafasi nyingi. Simba wakaona kama hatujafanya mkwala.
Steve Mukwala.
Simba wakaona kama hakuna kitu cha sahihi ambacho tumekifanya. Ikawa lazimu tena waingie sokoni kwenda kumtafuta Ateba. Lakini pia vile vile nenda sokoni kamwangalie mchezaji ambao wamekwenda kumsajili. Mchezaji ana goli moja alafu then anakuwa striker. Hivi kwa akili haraka haraka mama mko unaweza kumuita mamako?
Hapana.
Ndicho Simba ambacho wamekifanya.
Kwa maana amemuita
Yaani Simba wameingia sokoni kwa ajili ya kwenda kumchukua mchezaji ambaye hawezi kwenda kuwapa manufaa. Cha kwanza unabidi ukijue yule sio typical striker. Yaani yule sio striker wa kutumainiwa. Ukiangalia katika nafasi nyingi ambazo msimu alomalizika wakati akiwa na USM Alger, miongoni mwa nafasi nyingi ambazo amezitengeneza, ametengeneza nafasi nyingi za kutoa pasi ya mwisho ya magoli, nikiwa na maana ya assist ni nyingi kuliko magoli. It means kama Simba wamekwenda kutafuta dawa, hakuna dawa ambayo Simba wamekwenda kuitafuta isipokuwa tu Simba wamekwenda tu kuingia sokoni kwenda kuchukua kitu ambacho ni nonsense ambacho wamekwenda kukifanya. Kwa upande wangu mimi, labda kama atakwenda kuwasaidia, kwenda kutoa assist.
kwa ameongeza idadi ya assist sio magoli.
Umeelewa? Yaani kama msimu wa mwaka jana unavyoshuhudia kwamba Faisal amemaliza akiwa na assist nyingi, Kipre Junior amemaliza akiwa na assist nyingi, Clatous Chota Chama alikuwa na assist almost karibia 5. Ndicho Simba ambacho amekifanya msimu huu. Na wenyewe pia baada ya kuangalia kwenye ile title, mbona hatupo kwenye chat watu wachezaji karibia watatu wanne, na wenyewe pia wakaona msimu ujao kwenye kile kinyang'anyiro cha top assist tunamtaka Ateba awepo hapa. Ndicho ambacho ameenda kukifanya.
Kwa hiyo imekuwa ni tofauti na jinsi ambavyo wao wametangaza, kwa sababu wamesema wameleta striker, kumbe wameongeza assist.
Brother, nikwambie kitu kimoja, kama akifikisha goli 11 msimu huu, kama akifikisha goli 11 duro ya kwanza na duro ya pili, kama Ateba akimaliza goli 11, njoo nitafute mimi, mimi nitakupa zawadi. Kama akimaliza goli 11, goli 11,
Yaani goli 11. Yaani 1, 2, 3 mpaka 11.
sio anamuita mshambuliaji. Kama akimaliza goli 11 akiwa nazo Ateba, njoo nitafute mimi, nitakupa zawadi. Nakwambia hivyo nina maana yangu.
Maana gani?
Maana nilokuwa nayo kwa mchezaji hawezi kukuofa vitu vingi na duri ya mpira wenye typical ya kwetu sisi kama Ateba. Sijui umeelewa? Ateba anaweza yani unaweza ukamwangalia, yani sijui nikwambie kama shombe shombe jinsi alivyo.
Yaani kama Mwarabu sio mtani.
Yani kama yupo, kama hayupo, kama hayupo, kama yupo, sijui umeelewa?
Yaani haeleweki. Kama rangi za CD.
Sasa huwezi kuja kukutana na wachezaji wetu sisi wazawa wanaofika wakakuacha salama. Yule ukienda kukutana na beki katili Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca, hawezi akapita kwenye miamala iye. Kumbuka yule ni Mkameruni. Kumbuka wana wakamzuia ni wakina nani? Wa Tanzania wenye roho mbaya.
Tanzania.
Kuna mabeki alafu na kuna mabeki wenye roho mbaya. Miongoni mwa mabeki wenye roho mbaya Tanzania wanaoongoza ni nani? Ni Ibrahim Bacca.
Kweli.
Ana roho mbaya. Hajakutana na kina Dickson Job.
Bwana.
Sijui umeelewa?
Bakari Nondo Mwamnyeto anaosema ambao wao pia Simba walikuwa wanamtaka. Lakini pia wenyewe waliangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, siwezi kwenda Simba, Simba hamna mataji. Simba amepoteana.
Kwa Bakari alipata mataji.
Kaka, hakuna siku zote kwenye CV kitu kinachoandikwa ni sehemu gani umepita, una mafanikio gani katika sehemu ambako ulipokuwepo. Brother, mimi nimecheza Simba, okay, tufanye unaenda, mimi ndo kwa mfano nakutaka. Leo hii tunamzungumzia mchezaji kama wa Simba, let's say nikupe mfano Shomari Kapombe. Wanakuja Kaizer Chiefs. Sijui umeelewa? Kaizer Chiefs wanapokuja wanamtaka Shomari Kapombe. Umeisaidia nini Simba? Ndo aondoke katika sasa Shomari Kapombe huyo aondoke msimu huu. Hii mitatu ambayo Simba hii amefanya vibaya hii. Kaizer Chiefs hawezi kusajili Galasa kama Kapombe.
Kwa mafanikio.
Umeelewa? Ila Kaizer Chiefs atakachokifanya, nitakupa mfano mdogo. Ngoja nikupe mfano mmoja. Umemwona Gadiel Michael Kamagi? Yuko South Africa.
Yuko South.
Kaizer Chiefs wanamtaka. Kuna timu moja inaitwa Stellenbosch wenyewe wanamtaka. Wa kule kule na wenyewe pia wanamtaka the same huyo huyo ambaye wanamtaka. Ukitoka ukirudi wanaangalia kitu gani? Wamekuja kuangalia mchezaji huyu ambaye tunamtaka sisi amecheza Simba katika misimu minne yenye mafanikio. Akaondoka Simba wakamtoa wakampeleka Singida Black Stars ambao kwa sasa hivi, umeelewa?
Black Stars kule.
Baada ya kumtoa kumpeleka kule, walipompeleka wakampelekea kuna kitu kingine ambacho kinaitwa, akacheza kwa mafanikio kwanza kule. Baada ya kuondoka kule wakatoka wakaenda South Africa. Miongoni katika South Africa akaingia katika duli la dirisha dogo.
Yeah.
Ndani ya dirisha dogo amemaliza akiwa na assist 4.
Hilo dirisha dogo.
Ndani ya dirisha dogo, umeelewa? Timu inashuka daraja, anakwenda kuambia mimi siwezi kushuka chini na daraja. Wachezaji kuna timu ambazo zimemfuata Gadiel Michael, akaambiaje mimi siwezi kuja, lakini kwa za ndani nilizokuwa nazo tayari kuna dili ambalo tu linaelekea tu kumalizika baina yao pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs.
Ofa.
Muda wote kuanzia sasa Gadiel Michael Kamagi anaweza akachezea kwa klabu ya soka ya Kaizer Chiefs.
Gadiel Michael Kamagi.
Msimu ujao pengine tunaweza kumuona akiwa na miamba ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo status inapoangaliwa, brother, mimi siwezi kuja kwa sababu kuja na kutaka wewe, na kuja kwanza kuangalia kazini kwako ulifanya kitu gani ambacho katika kazini kwako wewe utakacho kitu cha kuja kukifanya kitakuja kunisaidia na mimi. Ndicho kitu ambacho Simba wanabidi wakiangalie. Brother, huwezi kwenda kuniambia unamchukua mchezaji ambaye anacheza katika timu ya USM Alger, ameifanyia nini timu yake? Imechukua ubingwa. Huwezi kuchukua ubingwa mbele ya Constantine. Sijui umeelewa? Kuna timu iko pale miamba ya soka Constantine, huwezi kuchukua ubingwa mbele yao. Sijui umeelewa? Hata wale USM Alger kufika mpaka finali ilikuwa ni papatu papatu tu.
Ilitokea.
Sijui umeelewa? Yaani ile zali la mentali bwana yeye Mama Samia kakupa bilioni 2 hii hapa. Sijui umeelewa? Sasa ndicho Simba ambacho wamekifanya. Unajua Simba wanakosea kitu kimoja ambacho watu hawakijui. Na ningekuwa mimi naweza kuwashauri ningewashauri. Shida tunachokiangalia, tunaangalia mchezaji alifanya kitu gani. Ndio shida.
Waangalia anafanya kitu gani.
Umeelewa?
Okay.
Niliona wakati kandarasi ambayo alikuwa akiifanya baina yao, kuna tweet moja ya Samuel Eto'o niliona alikuwa akimsifia yule mchezaji. Umeelewa? Samuel Eto'o alimsifia yule mchezaji, na kwenye kumsifia kwake alikuwa anamsifia kutokana na kwamba ni mchezaji mzuri.
Nzuri alikuwa.
Kaka, mimi siwezi kutoka point A na wewe ukatokea point B nikaacha kukusifia wakati sisi sote tuko taifa moja. Simba kama wakajazwa upepo.
Kwa Eto'o alijaza upepo.
Ile tweet ya kwake. Yaani sio kama Eto'o aliwajaza ile tweet tu, Samuel Eto'o alichokifanya, aliwajaza upepo Simba.
Simba akajaa.
Kumbe mpaka mwamba akasema mali. Brother, hata mkojo ukiwa nyumbani ni wa nyumbani tu. Ukienda ugenini utanuka.
Kwa pale ni kwamba imekula kwao.
Kwa upande wa Simba ndo hicho, mimi nachoweza kusema ndo hicho. Lakini alafu kitu kingine ambacho watu hawakijui katika duri hili ama katika vilabu hivi viwili vikubwa vya Simba na Yanga, brother, usitarajia kwamba mchezaji utatoka huko tuje tukupe muda ndani ya Simba au tuje tukupe muda ndani ya Yanga. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Njoo tuoneshe kile ulichokuwa nacho tupate furaha. Ukitaka watu wakupe muda, nenda Singida, nenda EF, nenda Ndanda, nenda Biashara, Pamba huko ndo wenye uwezo wa kukuvumilia, watasema ngoja tukupe muda tuone. Bro, Simba na Yanga ukipita hapa unacheza vibaya na kupiga mawe.
Huyo toka.
Nitakupa mfano mzuri, Kibu alikimbia, angekatiza mtaani kokote hapa. Angewaelewa mashabiki wa Simba wanaitwa akina nani.
Yaani kabla ile Simba hajaambia msameheni, angekatiza tu sehemu yote ile wanavyomtafuta wanavyomsaka, wangemtafuta. Alafu ndo ungekuja ushuhudie, oh msamehe. Mwenyewe angeomba. Mimi kuna siku nishaikutana naye, ilikuwa ni Mlimani City sijui ATM. Tulikuja ndio hivyo ilikuwa, achana naye Sikibu. Naye wa mashabiki wa Simba kwa wanamjaa kibao. Pale hajafanya ubaya.
Ila alivyofanya sasa
Angefanya ule ubaya ambao amefanya ameenda Norway, ndo angeufanya huko, alafu ndo arudi ajifanya na zulula tu mtaani, wakati watu mashabiki wa Simba wanamtafuta. Angekipata cha msalamia mtume. Simba angeenda kumwokota Muhimbili.
Wangekota mwili.
Simba angeenda kumwokota Muhimbili. Mbona yani unajua kuna watu vingine watu kama wanajifanya wajui. Nitakupa mfano japokuwa ni mbaya na sipendi kuongelea. Kuna timu moja juzi kati hapa imetoka kucheza. Baada ya timu moja kutoka kucheza wakapata ushindi wa Lolomama. Mashabiki, hiyo timu haina mashabiki. Baada ya kutokuwa kuna mashabiki, mashabiki fulani wakaanza kuongea. Wakawa wanaongea kwamba tumeshinda lakini hatuna furaha na timu yetu. Kwa nini? Mwalimu amechelewa kufanya nini? Amechelewa kufanya mabadiliko. Sisemi ni timu gani, nimeweka tu kwenye mabano. Mwalimu akatoka kwenye gari akaenda kuwakimbiza mashabiki na magari.
Bwana.
Sijui umeelewa? Sasa wale piga hesabu tu, hiyo ni timu moja tu iko huko mkoani.
Timu X.
Sijui umeelewa? Hiyo ni timu moja ambayo iko huko mkoani. Nenda sasa kaitafute timu sasa ambayo ile yenye mashabiki ya Simba na Yanga.
Taumana.
Bro, atakutukana. Wewe utapigwa mawe mpaka useme basi jamani mama yangu basi. Ndicho kitu ambacho wamekifanya. Lakini mimi niwaambie tu Simba kitu kimoja. Kitu cha kuambia timu za Simba na Yanga hazina muda wa kuwapa muda waendelee kujitafuta kwa ajili ya kuleta ushindani. Watu wa Simba na Yanga wanachokitaka, wanataka mataji na raha kwa mashabiki wao. Sio umeona mchezo umeisha wameshinda goli 3. Waambie waje watafute sare hapa, ndio utaona matusi ya mashabiki. Na hii si umeona mechi ya kwanza wameshinda goli 3. Hapa kama kuna vimtelezo mtelezo hapa, Simba wanavipitia. Mechi yao ya 4 wanaenda kukutana na Azam FC. Azam FC watakaenda kukutana naye sijajua atakuwa Azam wa namna gani. Kama atakuwa ameshajeruhiwa dhidi ya APR huko, atakwenda kukutana na Azam FC nyingine. Kwa vijana wale ambao walicheza na Coastal Union wale, wakakata upepo wale dakika sijui 70 sijui 80, wakikutana na Azam ile ikiwa imeshajeruhiwa na APR. Sababu mechi ya kwanza hapa kashinda moja.
Na bado alifungwa na Yanga kwa hasira.
Akafungwa Yanga. Subiri. Hiyo ya akili ya Yanga walishaifuta. Mimi naizungumzia ambayo Azamu hapa imepata goli moja. Kule akaenda akajeruhiwa kule. Wakamtoa Duachu, mashabiki wa Simba sasa wataendelea kuongea. Bwana huyo huyo tuliambia nyie kichwa cha wenda azimu mnaenda kuje. Wanakutana naye mechi ya 4. Mechi ya kwanza wamecheza dhidi ya Tabora, mechi ya pili wanacheza dhidi ya Fountain Gate, ya tatu sijui Simba atakutana na nani? Ile ya 4.
Ya 4 na Azam.
Si wanasema vijana wao wanafanya kazi. Wakutane na Azam kule ambaye amejeruhiwa. Yaani wakikutana kule, wakikutana na Azam kule ambaye hajatoka bado klabu bingwa, Azam atakuwa na akili labda Piramidi. Azam atakuwa sijui na akili hapa kusema Mayele tutamkabaje? Ndio wakutane na Azam. Sema Azam mwenyewe bwana naye bwana bro.
Azam naye tie maji, tie maji. Aelewe.
Kweli.
Maji kupa maji kuja.
Sababu ukikuta nao wakicheza nao raundi ya 4, ukikuta wanamwaza Mayele, hawezi kuja kutia nguvu sana kwenye mechi ya Simba.
Kucheza na Simba.
Ila ukuta sasa ndo kashatolewa kule. Asi ndo anasema vijana. Awesu Awesu kijana. Kaka mimi Awesu Awesu namjua kitambo. Awesu Awesu namjua kitambo.
Miaka hiyo.
Kuna vitu nikikuonesha lakini vitu vingine Awesu Awesu mimi namjua kitambo.
Since way back.
Wanasema wewe si kijana. Wanasema kijana yule. Waambiana atakutana na Pascal Msindo katika raundi ya 4. Umeelewa? Wanakuja kumsema nani mwingine kijana? Wanamsema nani kijana ule? Nani anaitwa? Umeelewa? Wanamsema Awesu Awesu, nishakwambia Awesu Awesu si kijana.
Wanasema kijana.
Watakutana na Pascal Msindo. Sasa ndo atapima zenye upinzani sasa.
Nani kijana?
Msindo au Awesu Awesu, nani kijana? Kwa sababu kabla kwenda kumchukua Awesu Awesu, Simba wenyewe walipeleka ofa kumtaka Msindo.
Alicheza ndani.
Umeelewa? Sasa wenyewe wataamua sasa tumchukue Msindo ndo kijana au Awesu Awesu. Si wanasema yule Deborah sijui Fernandez yule.
Sasa
Wanasema sijui eti anapiga mali. Kaka ngoja nikwambie sifa.
Na miaka 22 wanasema.
Mimi nimecheza mpira. Huwezi ukawa kiungo unapiga back pass. Nitajie kiungo ambaye fundi mwenyewe mwenye mpira anapiga back pass. Ushawahi kumuona Aucho anapiga back pass nyingi nyuma? Yaani mimi baada ya kuliangalia goli eti naanza kumwangalia goli kipango naanza kurudisha mpira. Yaani sisi wenye akili ama mashabiki wenye akili unapokwenda kupiga pasi tunatafuta goli, wewe unaanza kutupigia pasi nyuma.
Nenda kamuulize mchezaji mmoja hivi wa Yanga, nani? Zawadi Mauya. Ashatukanwa sana pale na mashabiki wa Yanga. Unapigaje mpira nyuma wakati sisi tunabidi tuende mbele tukatafute goli? Unasema Debora mali. Mali kwa kupiga pasi nyuma. Unakuja unasema Shefondo Maloni yule beki. Sawa, beki mzuri sijakataa. Lakini beki mzuri huwezi kucheza na jukwaa. Umeelewa? Shabalala mali. Alafu nitakwambia yule bwana mimi sijawahi kumuona akichuja hata siku moja. Na pale mimi sikuficha, akitoka Simba tu yule akosi timu yoyote hapa Tanzania. Na yani uone Simba, Yanga, Azamu, pale zile nne zile hawezi kukosa. Shabalala leo hii akimaliza mpira wake unaambia Simba akisema umwache, siwezi kumtarajia eti Shabalala ataenda Pamba. Bado mali ipo mguuni, mali inaitika, japokuwa ndio hilo anasema Ahmed Ally anakuambia kidogo eji imeenda, lakini bado anakuambia mwamba mali.